Waziri wa ulinzi Aden Duale sasa anasema kuwa mrengo wa Azimio unashinikiza maandamano ili kukwepa maasi yaliyofanywa na serikali iliyopita. Akizungumza katika kaunti ya Garissa, Duale alisema kuwa utawala wa Ruto hautishiki na maandamano hayo. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Gichuki Wachira, maandamano hayo ya kitaifa yamezua hisia mseto kutoka kwa wanasiasa.
Akizungumza katika kituo cha Islamic Manar, waziri wa ulinzi Aden Duale ametaja maandamano yanayofanywa na viongozi kutoka mrengo wa Azimio ni njia ya kukwepa maasi yaliyofanywa na utawala uliopita.
What is making President Kenyatta and his handshake brother very uneasy the last 7 months is because they know the crimes they have committed against the people of Kenya, against the economy in the last 2 years, 3 years of the handshake.
Huku mrengo huo ukipanga kilele cha maandamano hayo tarehe 20 mwezi huu, Duale amesema serikali ya Kenya Kwanza haitishiki kamwe. Nalo shirika la maendeleo ya wanawake likiita serikali kufanya mazungumzo na upinzani ili kupata mwelekeo.
Our call as Maendeleo, let's not go back there. Dialogue is the answer. We call on our leaders to put the country first.
Naye waziri wa vyama vya ushirika Simon Chelugui akiilaumu serikali iliyopita kwa kusababisha gharama ya juu ya maisha.
Mambo ya mafuta, mambo ya chakula na hii mambo yote ni yeye alikuwa hapo katikati. Kwa hivyo akija hapa asikuje kutuletea kwamba hapo nyuma amepata maono tofauti, ndio sasa anatuambia tuandamane kwa barabara.
Wakati huo huo, viongozi wa mrengo wa Azimio kutoka kaunti ya Mombasa wameunga mkono maandamano wakisema kuna haja ya serikali kuangazia gharama ya maisha.
Tuko tayari sisi Mombasa kuungana na wale wengine kuwapokea viongozi wetu na kushirikiana nao, na tuko tayari kwenda barabarani kuandamana kwa sababu haki, lazima tupiganie haki yetu.
Kinara wa mrengo wa Azimio Raila Odinga anatarajiwa kuongoza mkutano wa hadhara katika bustani ya Caltex iliyoko eneo la Likoni, Mombasa hapo kesho. Gichuki Wachira, Dira ya Magwiji.